Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mashabiki wake, manake mtaani huko Nasiri ni maeneo yako ya kujidai. Mashabiki wanasemaje juu ya timu yao?
Jana hapa tulikuwa tunaizungumzia Simba na mashabiki wengi walikuwa wanaonekana kama imani yao na kikosi chao ni ndogo, walikuwa wanakiri kama kikosi chao kina madhaifu ya kutosha. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wenyewe wanasema kikosi chao kina madhaifu sana.
Madhaifu ya kutosha, madhaifu ya kutosha, madhaifu ya kutosha hapo Nasiri.
Yeah.
Maeneo gani na maeneo gani? Manake ukisema madhaifu ya kutosha lazima kidogo uweke udadavuzi hapo.
Nafikiri zaidi offensively, timu nzima namna ya uzuiaji wao inawezekana haipo sawa.
Defensive.
Yeah, defensively.
Ndio.
Nafikiri eneo nini system yao ya kuzuia inawezekana ikawa haipo sawa. Mara nyingi tumekuwa tunalilaumu eneo lao la kiungo, lakini inawezekana kuanzia mbele kule kabisa kuna madhaifu yanaanza yanaonekana kwenye kujilinda, ndio maana hata kwenye eneo lao la kiungo inawezekana inakuwa rahisi kwa timu pinzani kugundua kama kuna madhaifu makubwa sana. Nafikiri toka mwanzoni mwa ligi kama kuna mechi ambazo Simba walikuwa wanaonekana wana defend vizuri hazidi hata mechi mbili. Mfano mechi ya kwanza nafikiri ile ambayo mechi dhidi ya Galaxy ambayo walicheza Botswana, walidefend vizuri sana, ndio maana hata wakaweza kupata clean sheet kule ugenini. Lakini mechi dhidi ya Ruvu Shooting dakika 45 za kwanza pia walidefend vizuri sana, dakika 45 za pili bado ilikuwa kunaonekana kuna madhaifu, ndio maana hata Ruvu wakaweza kupata goli. Kwa hiyo unatafuta mechi ambazo structure ya uzuiaji ya Simba ilikuwa kamili kwa dakika 90 zote katika mechi husika, bado inakuwa ngumu, na ndio maana hata ukiangalia kwenye mechi hizi zilizofululiza unaweza kuona kuna madhaifu makubwa sana. Kwenye mechi dhidi ya Geita kila mtu alikuwa anaona nini ambacho Simba anakifanya kwenye kuzuia, kulikuwa kuna madhaifu yanaonekana. Mechi dhidi ya Red Arrows ndio maana mashabiki wao wakawa wanazungumza kwamba imani na kikosi chao kidogo imepungua. Kwa hiyo tatizo unaweza kuliona zaidi kwenye jinsi ambavyo timu nzima inavyojaribu kuzuia.
Sawa sawa, tutoke hapo na tukawamulike sasa Young Africans ambao nao wanaendelea na maandalizi. Wamepata muda mrefu kidogo wa kufanya maandalizi kwa upande wao. Tuliulizia kwa nini wamepata muda huo na tukajibiwa kwamba ni kutokana na ile ratiba kwa kimataifa, labda huenda sasa hivi na wenyewe tungekuwa ndo wana siku kama 3 au 4 za kujiandaa pamoja na dabi.
Kabisa.
Tuwamulike sasa Yanga.
Kabisa. Tumsikilize hapo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu hiyo ya Yanga Hassan Bumbuli juu ya kikosi hicho. Wako fiti?
Hali inakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wako vizuri, kikosi kiko vizuri, lakini hilo swala la kusema tunajiamini tuna nini, hapana. Yanga hatujiamini, yaani mpira wa miguu sio mpira wa kusema unajiamini. Tunajiamini kwa sababu tuna timu nzuri, hilo ni moja, lakini hatujiamini kwamba tunakwenda kupata matokeo, tunakwenda kushinda mchezo wa kesho kutwa. Hilo watu walifahamu. Na katika hali ya kawaida niseme tu kwamba hatuna majeruhi kwenye kikosi. Baada ya kuwa tumetoka Mbeya, kulikuwa na mapumziko ya siku mbili. Juzi Ijumaa kikosi kilirejea mazoezini na Jumamosi tukawa tuna mchezo wa kirafiki kidogo pale kuweza kuwaweka wale wengine sawasawa ambao hawakupata nafasi ya kucheza kule Mbeya, na tukashinda goli 1-0 dhidi ya rafiki zetu wa Friends Rangers. Jana tukawa kidogo na recreation. Unajua katika masuala haya wachezaji muda wote kazi yao ni mpira, kwa hiyo wakitoka kwenye mpira na wao wanatakiwa wawe na labda burudani yao nyingine, labda muziki, wengine kucheza nini na wengine hivi. Kwa hiyo jana tulikuwa na tunasema recreation ya pamoja kati ya viongozi na benchi la ufundi, wachezaji na secretariat, yaani kuenda tu kufurahi sehemu fulani, tukakaa tukabadilishana mawazo, tukabadilisha mazingira yale tuliokuwa tumeyazoea ya Avic Town ya wapi ya wapi. Baada ya hapo, leo asubuhi saa 12 kikosi kimerejea kwenye mazoezi na mazoezi yameanzia gym kama picha ambazo zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Na baada ya hapo jioni ya leo tena mazoezi yameendelea. Maana yake tuko intense, tunataka kuwa na mazoezi ya kina kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo so far kikosi kiko vizuri sana ndugu yangu, na tunaendelea na mazoezi yetu kujiandaa na mchezo.
Katika upande wa majeruhi vipi kuhusiana na Mapinduzi Balama, na yeye ameshajumuika na wenzake na amekuwa akifanya mazoezi vile ambavyo inavyotakiwa?
Tulisema amepona, ameanza program maalum na sasa baadaye tukasema amerejea rasmi dimbani. Kwa hiyo amekwisha rejea dimbani na pambana kupata namba sasa hivi kwenye kikosi cha Mohamed Nabi.
Kwa hiyo yuko fiti full kabisa.
Full kabisa. Na jana nilikuwa naye na ananiambia bwana we, natamani tungekuwa tuna muda mrefu kidogo wa kujiandaa hivi ili mwalimu aweze kuniona, lakini akawa asinione katika ubora huu na utarajia kuwa nao.
Hassan Bumbuli, afisa habari wa Young Africans, na maandalizi yao ambayo jana ameanza rasmi, wameingia kambini jana wakiendelea kutrain kwa ajili ya huo mchezo wa Jumamosi.
Yeah.
Lakini tukiweka kwa upande mwingine, Young Africans kuna tetesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka kuhusiana na kuwaacha nyota wake kadha hapo, akitajwa Ditram Nchimbi, lakini Adeyum Salehe, Paul Godfrey Boxer pamoja na Ramadhani Kabwili golikipa. Hizi tetesi zikoje, Hassani Bumbuli?
Taarifa zote ambazo naweza kuzitolea ufafanuzi ni zile ambazo zinatokea kwenye akaunti za Yanga ambazo wewe utazihitaji kupata ufafanuzi, lakini taarifa tu ambazo mwandishi anaamua kuandika kwa sababu anaandika alafu Yanga tuje kujibu concentration yetu kwenye mchezo huo. Haya mambo mengine yote tunaachana nayo. Kama yatakuwa yana taarifa za kusemwa tutazisema wenyewe Young Africans kwa usahihi zaidi, kwa sababu sisi ndio tuna taarifa, yani kwamba taarifa ikitoka kwa CEO pale, kama ni mkataba umevunjwa wa mchezaji, utapita kwenye madawati husika mpaka kwa afisa habari tutazisema.
Naam.
Lakini sasa hivi concentration yetu iende huko na hatuwezi tu kujibu kila tunalosemwa bwana. Sasa hivi acha tuende huko. Unajua tunapoikaribia mechi za Yanga na Simba, stori nyingi zinaibuka. Kwa hiyo tuachane na hizo stori, tujikite kwenye mazoezi na namna gani tunaweza kuconcentrate sisi kama Young Africans kuelekea kwenye mchezo wetu huo, tupate pointi tatu muhimu, alafu na mchezo mwingine ambao tunatakiwa kufuzu kombe la FA na mingine tunahitaji tena pointi tatu tatu zingine kwenye mwezi huu.
Asante sana Bumbuli kwa taarifa hiyo. Kama kuna taarifa yote rasmi tutapatiwa kama wanahabari, tuwafikishie walaji wetu. Ni wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza, lakini huenda hizi tetesi kama vyote vina
Ni pamoja ukitazama kwenye kikosi wana nafasi, yani kwenye ile squad, yani kwenye moja mwanze na Godfrey
kuwa na la msingi.
Of course ni hana nafasi ya kutosha ndani ya kikosi cha Yanga.
kwenye upande anaocheza.
Hata Ditram fikiri Ditram wakati huo ya Kabwili hana nafasi. Ni vitu vya kawaida katika juu ya tetesi hizi. Je, ni nini ambacho kitakuja kujitokeza rasmi? Lakini tetesi ni jambo la kawaida na hata klabu zetu baadaye kwa mtu inasemekana kwamba tetesi inakuja inakuwa kweli, au kuna tetesi nyingine zinakuwepo na baadaye inakuwa sio kweli. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo la kawaida, na swala la wachezaji kutokuwa na nafasi kweli wanategemea na kundi kama je, fikiria kwamba wanaweza kuendelea na wao wachezaji au la, lakini swala la tetesi ni jambo la kawaida.
Haina mwenyewe na tumeona mara kadhaa Young Africans tumekumbuka Khalfan zote mbili vikiwekwa sasa ile first 11 kwa upande wa walimu. Unaiweka sasa nani? Tuangalie uhalisia na performance ambazo wachezaji wameonyesha katika michezo hii.
Nzuri perform zote mbili, kujilinda na kwenye kushambulia. Yanga ana perform vizuri sana, jinsi ambavyo wanapata magoli anapana kwa, yani anatokea mazoezini, si tu